Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso. Sote tunafahamu Stephane Aziz Ki ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo mchezaji huyu wakati anajiunga na klabu ya soka ya Yanga akitokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Basi kwa upande mwingine mchezaji huyu aliweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Yanga misimu miwili, na msimu wake wa kwanza ulikuwa ni msimu wa mwaka 2022 2023, na Stephane Aziz Ki ulikuwa ni mwaka 2023 2024, na huu ndio ulikuwa msimu wake wa pili na msimu wa mwisho kwa Stephane Aziz Ki mara baada ya kusaini kandarasi ya miaka miwili. Sasa kutokana na kiwango bora ambacho mchezaji huyu ameweza kukionyesha kwa sasa, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga upo katika ushawishi wa kumshawishi mchezaji huyu kuweza kusaini mkataba mpya wa kuendelea kusalia katika klabu ya soka Yanga. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba Stephane Aziz Ki ameugomea mkataba mpya ambao Yanga wameweza kumpatia, na mchezaji huyu sababu za kuugomea mkataba huyu ni kwamba ana ofa kubwa kutokea ndani ya Tanzania. Tukiongelea klabu ya soka ya Simba, wameangalia namna gani wataweza kumpa mkataba mchezaji Stephane Aziz Ki, bila kusahau vilabu vya nje ya Tanzania vinavyohusishwa kuiwania saini ya mchezaji Stephane Aziz Ki ni klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri, Pyramids kutokea nchini Misri, bila kusahau klabu ya Zamalek kutokea nchini Misri. Lakini barani Afrika hapa hapa katika nchi ya Afrika Kusini, basi klabu ya Mamelodi Sundowns sambamba na klabu ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, vilabu hivi vitatu pale Afrika Kusini vinawania saini ya mwamba huyu Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kutokana na fedha kubwa ambayo Stephane Aziz Ki amewekewa na vilabu hivi vitano vikubwa barani Afrika, ndivyo vinavyomfanya na kumpa kiburi mchezaji huyu kuto kusaini mkataba mpya na kikosi cha Yanga Sports Club. Habari za ndani kabisa ni kwamba Aziz Ki ameuambia uongozi wa Yanga Sports Club kama wanataka kumpa mkataba mpya basi wampe dola 500,000 pesa za Kimarekani, ambapo kwa hela ya Kitanzania ni bilioni 1.2 ambazo zitaweza kumfanya kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini Yanga mpaka sasa wao dau lao ambalo wamefikia ni dola 350,000, ambapo fedha hizi ni takribani dola za Kimarekani hizo 350,000 ni sawa sawa na bilioni na sasa na milioni 700 plus. Kwa hiyo tunaona fedha hizi kwake mchezaji Stephane Aziz Ki amezigomea akiziona ni fedha ndogo na akitaka zaidi alipwe dola 500,000. Kutokana na hiki ambacho kimeweza kuendelea kupitia mchambuzi wa soka Farhan ameweza kuripoti na kusema hivi: Stephane Aziz Ki ana ofa mbili kutoka Al Ahly na Orlando Pirates, amewapa Yanga unafuu wa ofa ili aweze kusaini kwao, na mahitaji yake kutoka kwa vyanzo vyangu anahitaji kiasi cha dola 500,000 ili aweze kusaini, ikiwa ni sawa na bilioni 1.2 za Kitanzania. Mpaka sasa hivi wananchi hawana kiasi hiko, na klabu kwa mujibu wa vyanzo vyangu imejipiga mpaka dola 350,000 za Kimarekani. Wapo tayari kumpa, ila Aziz Ki ameshikilia zifike dola 500,000 ili asaini. Jitihada zinaendelea, ila kinachohitajika ni huo mzigo. Mpaka sasa hivi Aziz Ki hajasaini kandarasi yoyote ndani ya Jangwani. Huyo ni Farhan. Lakini kupitia official Felix TZ anasemaje? Anasema hivi: kama nilivyoripoti, Aziz Ki hajaongeza mkataba mpya na Young Africans. Mazungumzo kati yake na Young Africans yamefikia bila mafanikio. I know ana ofa kubwa za Kaizer Chiefs, Mamelodi na Orlando, huku Al Ahly na Pyramids nao wakifuatilia kwa ukaribu. Situation yake inafanana na Fiston Mayele, ni ngumu kwa Young Africans kufikia ofa alizonazo. As it stand it will almost over, yani kwamba huyu akimaanisha kwamba kinachoendelea kwa sasa ni kwamba mkataba kati ya Aziz Ki na Yanga unafikia kikomo. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kinachojiri kwa sasa. Aziz Ki ni kwamba ana ofa kubwa zaidi ya ile ofa ambayo Yanga wanampatia. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Yanga kumshawishi kubakia, labda kama Yanga watamtimizia mahitaji ya kile ambacho anakihitaji. Bwana, kama ni mshabiki wa Yanga, kwa hiki ambacho amekifanya mchezaji Stephane Aziz Ki kugomea mkataba mpya wa Yanga na kusema kwamba anataka alipwe bilioni 1.2, nini maoni, nini mtazamo? Ka comment katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.